Sema neno. Sema neno. Sema neno.
Mimi naitwa Mwalimu Musa Katunzi, ni mkuu wa shule ya sekondari Mwembesongo. Shule ya sekondari Mwembesongo ni kati ya shule ambazo zilibahatika kupata mradi wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa. Kwa tuliingiziwa kwenye akaunti ya shule shilingi milioni 80. Na kiasi cha shilingi milioni 80 kimeweza kujenga vyumba hivyo vinne vya madarasa kama ilivyokusudiwa, na kama mnavyoona pale tumefikia hatua zote zilizokuwa zimeainishwa kwamba tuzikamilishe. Vyumba hivyo vimeweza pia kuwekewa madawati na meza, na kila chumba kina viti 50 na meza 50. Kwa jumla ya viti ni 200 na meza 200. Kwa hiyo vyumba hivyo vina uwezo wa kupokea wanafunzi 400 kwa sababu kila chumba kina uwezo wa kubeba wanafunzi 50. Na hatutegemei kuwa na upungufu wa viti wala meza kwa hayo madarasa mangapi? Manne, au kwa hao wanafunzi 400 ambao tutawapokea. Mwisho ni washukuru viongozi wangu hawa wa kata yetu ya Mwembesongo, hasa mheshimiwa diwani wetu kwa jinsi anavyotupambania shule hii. Lakini pakubwa kabisa ni mshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata ongezeko la madarasa. Kwa kweli kama yasinge kuwepo haya madarasa, tungekuwa na uhaba mkubwa sana wa vyumba vya madarasa. Na ushahidi wa kwamba ungekuwepo uhaba mkubwa, unaweza ukaona msingi ule pale, wazazi walikuwa wanaanza kujikokota sasa ili kujenga vyumba vya madarasa. Lakini kwa kuweka vyumba hivi vya madarasa sasa wazazi wamepata fursa sasa ya kuweza kupambana kujenga chumba cha maabara.
Mimi niseme kitu kilichotutoa zaidi na kufanya hamasa hii ni kutembea kuangalia miradi iliyosimamiwa vizuri na yeye mwenyekiti wa Baraza la Maendeleo wa Kata akisaidiana na walimu wake wote wa kata nzima hii, ambapo tumeanzia shule za msingi tukifunga ripoti yetu hapa shule ya sekondari Mwembesongo. Tumshukuru sana na rais wetu kupokea maombi yetu haya ambayo yameweza kutufanikisha jengo hili. Amefanya kazi kubwa sana, si rahisi.
Mimi naitwa David Meza, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwembesongo. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, tumetembelea katika shule zetu za msingi 5 na sekondari yetu 1. Kila sehemu tulioenda tumeona mafanikio. Hii inaonyesha ni jinsi gani serikali yetu ya awamu yetu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi. Hapa tumeona mwaka jana tulipewa milioni 80 tukajenga majengo yale pale, vyumba vinne vile pale pamoja na madawati yake. Mama amefanya kazi kubwa. Lakini pia tunavyosema tu kwamba mama anaupiga mwingi, tunamaanisha katika elimu mama ametupa tena milioni 80 tumejenga vyumba hivi hapa. Wanafunzi wetu wanafungua shule Jumatatu, wanajua kabisa wanaenda kukaa sehemu. Haitoshi hiyo, tumepewa tena, tumepokea milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala wa shule hii ya sekondari ya kata. Sasa mtaona hapo jinsi gani rais wetu anavyofanya kazi, anapenda wananchi wake na anatupenda sana wananchi, hasa tunasema Mwembesongo tumebarikiwa zaidi. Kwa hiyo tunatarajia tena kuwa na ujenzi mwingine utakaoanza hivi karibuni, milioni 50 imeshaingia kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala. Zaidi ya hapo tunasema tunawashukuru wote walioshiriki katika hili, tunawapongeza. Sisi kama chama jukumu letu kufuatilia serikali inatekeleza vipi ilani ya uchaguzi ambayo Chama cha Mapinduzi kimeitoa katika uchaguzi wa mwaka 2020 2025.
Naitwa Ali Rashidi Kalungwana, diwani wa kata ya Mwembesongo. Kwa kweli na mimi siko nyuma na wenzangu waliotangulia, na mimi natoa pongezi zangu nyingi sana Kwa niaba ya kamati ya siasa hii ya kata Mwembesongo kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoziona sekondari zetu jinsi zilivyokuwa katika hali gani na kutusaidia madarasa. Kiufupi tu katika kata yangu mimi nashukuru nimepata madarasa 8 kwa muda huu mchache ambao mama amechukua madaraka. Na imani akichukua miaka miwili mingine tena atakuwa na madarasa 16. Mama Samia oye! Kwa kweli natoa pongezi nyingi sana hasa kwa taasisi ya TAMISEMI ambayo iko bega kwa bega na serikali zake za mitaa kuhakikisha wanafunzi wanakuja form 1 safari hii 23 wote wamepata sehemu za kukaa na madarasa mapya. CCM oye!